Wito wa kuendelea mbele. Nafasi ya wewe kuyumbishwa na kinachoendelea kwa Mungu haipo. Anataka usimame tu, lisiwepo jambo, kisiwepo kitu. Mungu amekuvusha, ni kusimama imara katika huyo Mungu na kuhakikisha kabisa kwamba wewe na Mungu hamkosani. Kosana na jirani na mtu mwingine, lakini sio Mungu. Mungu anataka kuona unasimama imara. Swala la kurudi nyuma, swala la kugeuka kushangaa kinachoendelea, mtu wa Mungu hujaruhusiwa. Yaani sisi hatujapewa kubaki kuhangaika na hilo linaloendelea. Tumetakiwa tuendelee kuhangaikia na mambo ya Mungu wetu. Na mimi nipo hapa nitiane moyo na wewe uendelee mbele. Na Adonai wanaimba wimbo ninaupenda sana, wanasema sijui kurudi nyuma iwe mwiko, maana hakuna aliyegeuka nyuma akabaki salama. Musa anaambiwa waambie wana wa Israeli waendelee mbele, vyovyote hivyo waendelee mbele, mtu asigeuke nyuma, maana usalama haupo katika kugeuka nyuma. Usalama ni katika kuendelea mbele, maana yuko Mungu sasa ambaye wewe umesimama imara kwake. Unapoendelea mbele katika hali hiyo hiyo anakutokea. Hiki kisa ni kibaya kwamba wameambiwa wasisimame popote wala wasiangalie nyuma, wajiponye. Jiponye, uende moja kwa moja kwenye ile milima, usisimame kwenye ile bonde popote wala kuangalia nyuma. Sema lakini mkewe Lutu yeye akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Lakini hapa panaonesha kasoro, panaonesha upungufu, panaonesha ukosefu, kwamba huyu badala ya kusikiliza ni kwenye maandiko, ubarikiwe sana Bwana. Badala ya kusikiliza na kutii kile ambacho Mungu amekiamuru, unaweka vitu vingine pale. Wewe tayari kwenye uwakili hufai, maana utakiwa usimamie vile vile ambavyo amekupa kufanya huyo mwenye navyo. Sasa hapa hawa wanaambiwa waendelee mbele. Anayesema hivyo ni Mungu kupitia kinywa cha Musa, maana yeye anao bado ana uwezo kufanya chochote, hata kama Wamisri wamejipanga, hata kama hali ya hewa ikoje, lakini Mungu yeye yuko pale, ndio kila kitu. Huyu mama kwa bahati mbaya sana akataka atest kwamba kwanza, bila shaka alikuwa mtafiti, kwa nini amesema tusiangalie nyuma? Unafikiri akawa na mambo, kwa nini kwanza anasema tusisimame popote bwana tusiangalie nyuma, kwa nini? Kwa mama akataka kuhakiki kama amesema tusiangalie nyuma, mimi sasa nitaangalia. Ila alipoangalia ndio ikaishia hapo. Nasikitika, akamkosesha mwenzetu ndoa. Maana safari ikaendelea, Lutu yuko pale pale, amesema uendelee mbele, akawa anaendelea mbele. Na mimi nipo nikualike mshirika mwenzangu TAG Sayuni, endelea mbele. Nyuma iko shida na hutapona. Na wenyewe wameimba watatu bwana, sijui tuwaruhusu kuimba kweli wakati watatu wale wale na wale wasema kigeuka, njoo nyie watoto mlioimba hapa muimbe.
Nyuma kuna balaa, nyuma kuna laana, nyuma kuna magonjwa. Iwe mwiko, oh iwe mwiko, iwe mwiko, iwe mwiko.
Mungu amehusika na sisi, ametembea na sisi 25 pamoja na yote yaliyokuwemo. Yeye ametukusudia, tumevuka, ametuvusha, tuko 26. Mpendwa, endelea mbele. Endelea mbele. Si kwamba matatizo yameishia 25. Si kwamba majaribu na magumu yameishia 25. Majaribu na magumu yapo, lakini yuko Mungu ambaye yeye amekupa kuingia 26, ndiye anasema endelea mbele. Nikasema huyu ni Mungu mzuri sana. Kumbe hawa jamaa wanasema kugeuka nyuma ni hatari. Alafu amesema tunakusihi usigeuke nyuma. Kwa tunahitaji sana kujua kile Mungu anataka tufanye, tuwe makini. Waimbaji wamesema uwe makini mahali fulani, watamalizia. Ila huko mnaruhusiwa kucheza huko, si hapo. Huku ni kwa wale wale watatu. Kwamba Mungu ambaye amehusika na sisi 25 ni huyo huyo ameturuhusu, si kwa sababu tumempendeza sana, lakini ametuachia, anataka tuendelee mbele. Usiogope chochote, simama imara kwa Mungu huyu, endelea mbele, hata kama. Kumbe nikasoma tunahitaji sana sana kujua mapenzi ya Mungu na makusudi yake, na tukaendelee kumtumikia kwa moyo na kwa nia ya kumkubali kwamba huyu Mungu yeye ametuacha, huyu Mungu anasema tuendelee mbele, basi sisi ni kuitikia halafu kumtumikia kwa moyo tena kabisa na kusonga.